Kulia kushoto, kulia kushoto, twende leo, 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 kivumbi na jasho leo. Leo, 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 kivumbi na jasho leo. Asanteni sana wazee wetu wa Kigamboni, bila shaka mmeipokea mechi kama ilivyokuwa kwa wazee wengine nchi nzima. Nchi yetu sisi ina wazee wengi na wazee wengi wa nchi hii ni Yanga, si ndio? Viongozi wa Young Africans, Engineer Hersi Said pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji walikaa wakasema hii mechi lazima tuwape heshima wazee wetu. Ukiona siku Kolo hata amepata sare na sisi, ukiona siku Kolo ametufunga, ujue huo sio mpira. Kolo hawezi kutufunga sisi kwa wachezaji 11 ndani ya pitch. Kolo atapapatuka papatuka, atacheza huko, ataenda misituni, akija anapata sare na sisi, anaenda kushangilia. Safari hii tumesema nje ya uwanja na sisi tuko vizuri. Hatuwezi kukubali sisi tunacheza uwanjani, wenzetu wanazunguka zunguka. Kija kwenye kuzunguka safari hii wazee wetu wanawakaba namna hii, na hii ndio itafanya tunakwenda Jumamosi tunampiga Kolo nje. Ile mechi alikuwa kwao kule, kulikuwa nje. Sasa hivi ni mechi ya kwetu, tunampigia wapi? Ukitaka kujua userious ambao viongozi wetu wako nao kwenye mchezo huu, hapa tunapozungumza, makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said wapo Kigamboni hapa hapa, wako Avic Town na wachezaji wetu wanaendelea kuwapa somo, wanajua Kolo atang'ata meno. Na aking'ata meno tunapiga ngumi ya mdomo, si ndio? Meno yote nje, si ndio? Kwa userious wa mechi hii tulipanga kuja na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Kwa userious wa mechi hii ambao yuko nao, yupo sasa hivi katika mambo ya kuhakikisha Jumamosi tunapata ushindi.
Sema ameotewa, mwanzo ni alicheka wenzia wameonewa, yekubwa polini shalubu anachezewa, basi jisajili mwananchi, hujachelewa. Mwananchi umelipa ada, nataka nisikie ndio, umelipa ada. Mchongo nini? Eti mchongo nini? Oya, ukiona Pacome ameanza wanangu, Khalid Aucho upo ndani wanangu, Gamondi akikuna kichwa wanangu, injini ya kitabasamu wanangu, ganganga mgwa shingo mgwa roho, yeyote akijichanganya lupaso, ganganga mgwa shingo mgwa tumbo, we muda akipiga simu lupaso, ukiona Pacome ameanza wanangu, Khalid Aucho upo ndani wanangu, Gamondi akikuna kichwa wanangu, injini ya kitabasamu wanangu, ganganga mgwa shingo mgwa roho, Makolo akijichanganya lupaso, ganganga mgwa shingo tekela tumbo, we muda akipiga simu lupaso. Tunaruka nao DJ wenzetu hapo.
Wananchi twende Lupaso, usibaki nyumbani, twende Lupaso.
Wananchi wana ubongo Pacome kama sabuni, Pacome sasa sabuni huyo Pacome analijua boli huyo Pacome kwake ameweka piti Pacome Zidane mzunguko wa diriti Pacome wapi ninja wanapashikiki Pacome wameti wala hina maziki Pacome Pacome
Ndio imeisha. Hii ya kuchaji. Kwa sababu hizi ya kuchaji nimechaji leo usiku.
Pacome.
Kwa hiyo niache ya kuchaji. Ya kuchaji na hiyo weka moja nyekundu.
Walete au makolo.
Lakini kabla ya dabi lazima tuambie watu wa Kigamboni, tunaenda kwenye dabi. Dabi hii ndo dabi ya maamuzi kuliko dabi zote, na kuna watu hawajui. Ukichukua msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mtu wa nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 16, hao wote washaaga mashindano ya kugombania ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Ishinda.
Yaani ukimchukua Coastal Union amebakisha mechi 9 ligi kuu Tanzania bara, akishinda anafikisha pointi 54, wakati Yanga na pointi 55. Tunaenda kwenye dabi. Tunaenda kwenye dabi. Tuna washindani wawili. Yaani wako Makolo pamoja na Azam. Lakini tunaenda kwenye dabi tukiwa tuna kila sababu kushinda hii dabi. Nataka niwakumbushe watu wa Kigamboni, inawezekana ni wengine ni wadogo. Kwenye dabi zote zilizokuwa dabi za maamuzi zilizofanyika miaka yote, hata kuchukua mwaka 65 ligi kuu ilipoanza, ukichukua tongea mwaka 36, dabi zote tulizocheza za maamuzi Simba alikufa. Tunakwenda kwenye dabi hii, ni dabi ya maamuzi. Aidha Yanga aende kuwa bingwa au Makolo washike nafasi ya pili. Kwenye dabi hii tuna kila sababu. Ngoja niwakumbushe kidogo. Tulicheza dabi ya kwanza kuchangia hospitali ya Muhimbili. Pale Muhimbili kuna hospitali inaitwa Soya. Tulicheza kwa ajili ya kuchangia, ilikuwa mwaka 1936 kati ya Yanga na Simba. Kipindi hicho Simba haiti Simba walikuwa wanaitwa Queens mwaka 36. Walikuwa wanaitwa Queens mwaka 36 kabla hawajabadilisha jina lako Eagles kuja Sunderland na kuja Simba Sports Club. Tulichangia chumba cha hospitali, tulicheza kati ya Yanga na Simba. Kawaulize Simba kichwa kukuta. Baada ya Mwalimu Nyerere akasema chezeni mechi ya hisani kuchangia hiyo hospitali, kichwa kukuta mpaka leo waweke historia zao. Hiyo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1936. Achana na hayo. Baada ya kuanza ligi kuu Tanzania bara mwaka 65, katika tarehe ambazo tunazoamini,
Ndio. Mwalimu, shika maiki hii hapa, ina nguvu. Twende.
katika tarehe ambazo sisi tunaamini, na sisi bahati mbaya tumezaliwa katika hizo tarehe. Aidha tarehe iwe tarehe 10 au iwe tarehe 20 au tarehe 30, tangu mwaka 65 tunacheza ligi kuu, Simba hajawahi kupata matokeo. Na ngoja niwakumbushe,
Twende mwalimu.
ilikuwa tarehe 30 Machi mwaka 1968 tuliwafunga Simba 2-0 mwaka 68. Ilikuwa ni Agosti 10 mwaka 1974. Simba anakufa kwa 2-1.
Na
Hiyo ni kwa historia.
ilikuwa Jumamosi hiyo.
Hiyo ilikuwa Jumamosi. Tunakuja tena, ilikuwa 1984. Simba ilikuwepo ni tarehe 10 mwezi wa 4. Simba alikufa tena kama hivi, alikufa goli 2-0.
Jumamosi tena.
Mara ya mwisho na hao waandishi wakachukua wakafanye research. Inawezekana hawajui. Kuna watu wanasema Yanga hajawahi kumfunga Simba mara mbili mfululizo, hasa ligi kuu au mashindano mengine. Inawezekana walikuwa ni wadogo. Turejee mwaka 91. Mwaka 91 ndo Simba alipigwa vipigo vinne mfululizo. Hata tarehe 13 Novemba aleka mpira kwa pani. Hata hiyo walifungwa tarehe 9 mwezi wa 4 goli 2-1. Tuliwafunga mechi 4 mfululizo. Nataka kusema nini?
Nataka kusema nini? Juzi juzi tumezaliwa ni watu wengine. Ilikuwa ni 2016 tarehe 20 Februari, Benjamin Mkapa, Yanga kampa tena. Anampa kesi, anampa ngoma goli. Au msahau? Au mmesahau? Anachukua Msitambo anaweka, anafinya pia goli la pili, anaenda kule kibendera. Ilikuwa 2016 Februari. Au nyie mmesahau? Tunawakumbusha, tunaenda kucheza tarehe 20. Hiyo ni tarehe ambayo ya Yanga Afrika, sio ya mtu mwingine yoyote. Tunaamini kulingana na vitu viwili katika mpira, heiza historia hao uende katika performance. Sasa tunaita current performance. Yanga ni bora kuliko Simba. Uongo kweli? Sasa ngoja tuwarudishe kidogo. Hao wanaume wote, sawa sawa wanaume, waulize mwaka jana walienda mashindano ya CAF, sio? Na Yanga alienda mashindano ya CAF, uongo kweli? Tuwaulize CAF wanasemaje kati ya Yanga na Simba, nani alikusanya pointi nyingi msimu uliopita? Tunaelewana? Hapo vipi? Hapo vipi? Yanga Afrika msimu wa mwaka jana walikusanya pointi 20 mashindano ya CAF. Hao tunawaita Simba walikusanya pointi 15. Uongo kweli? Tuwaulize waliokusanya pointi 20 na 15 nani bora? Achana na hivyo. Mwaka huu tumeenda wote, hatujaenda? Hatujaenda wote, tumeenda. Sikiliza mdogo wangu, nataka nikwambie mara ya mwisho. Katika bani Afrika timu ambao wanasema kwa sasa wenye kiwango kiko bora wanazungumzia Mamelodi. Uongo kweli? Mamelodi mwaka jana katika mashindano ya African Football League alimpiga National nafasi ya kwanza.
Ndio.
Amesahau. Alimpiga Wydad nafasi ya pili. Uongo kweli? Kwa akili za kawaida ukimchukua National na Mamelodi tunasema Mamelodi ni bora kuliko National kwa sababu Mamelodi kawapiga hao wote. Uongo kweli? Niye mmesikia na bahati mbaya waandishi hamjaripoti. Baada ya Mamelodi kufungwa nyumbani kwao, marefari wamefukuzwa wachezeshi mechi ya nusu fainali na fainali. Uongo kweli? Hiyo ndio Yanga Afrika mzee baba. Uongo kweli? Sasa bado. Sasa wanangu, tunataka tuambie kwa nini twende Benjamin Mkapa. Hiyo ndio jambo la msingi kuliko yote. Tunataka twende Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho kukutana na Simba ilikuwepo ni Novemba 5 mwaka 2023. Uongo kweli? Kipindi hicho nilikuwepo na Mwenezi, tulikuwepo Wasafi, tuliwaambia dunia, tukawaambia ilikuwepo ni tarehe 4 Novemba, tuliwaambia dunia, na mimi ndo binadamu wa kwanza ambaye ninaona kesho. Niliwaambia tunaenda kwenye dabi ya Jumatano, tunaenda kuwapiga Simba Jumatano. Hatukuwapiga, tumewapiga. Tuliwapiga, tukuwapiga. Tuliwapiga, tukuwapiga. Sasa nakwambia mwananchi wa Kigamboni, nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Nisikilize mimi mtoto wa mantilie. Nakwambia Njoo Benjamin Mkapa, twende ukashuhudia Yanga aenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Njoo Benjamin Mkapa, uende ukaone wenzetu wanaenda kupigana. Wananchi, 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 hapo vipi? Hapo vipi? Sasa tumalizie kwa sababu tuna mambo ya kumalizia kwenda kufanya mambo mengine. Tunawaomba watu wa Kigamboni, ndio watu ambao tumesema tunakuja hapa ni kama kumalizia hizi kampeni zetu. Tunaomba watu wa Kigamboni, hapo na Benjamin Mkapa sio mbali. Na kuhakikishia wewe mtu wa Kigamboni, hautajuta kupoteza muda wako kuja Benjamin Mkapa. Hautajuta kupoteza pesa yako kuja Benjamin Mkapa. Tunataka kuifanya Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi iwe ni kilele cha wananchi, ni kama ilivyokuwa Novemba 5. Tulijaa sisi kuliko wao, tulijaa sisi kuliko. Sasa wananchi, nyosha mkono juu. Ambaye naamini Makolo Naenda kufa, nyosha mkono juu. Pale bado, nyuma bado. Ambao naamini Yanga Afrika ndio timu ya karne, nyosha mkono juu. Usionyoosha maana yake wewe ni dunduka. Yaani kama mwananchi kweli, nyosha mkono juu. Fanya hivi. Hapa, hapa nikisema GSM namaliza Yanga, si ndio? GSM. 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 Engineer. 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 Arafat. Arafat. Shukrani wananchi.
Asante sana mwalimu.
Sema ameotewa, mwanzo ni alicheka wenzio wameonewa, yekubwa polini sharubu anachezewa. Basi jisajili mwananchi, hujachelewa. Mwananchi umelipa ada. Nataka nisikie ndio, umelipa ada. Mchongo nini? Eti mchongo nini? Oya, ukiona Pacome ameanza wanangu, Walidi ya uchopo ndani wanangu, Gamondi akikuna kichwa wanangu, injini ya kitabasamu wanangu, ganganga mgwa shingo mgwa roho, yeyote akijichanganya lupaso, ganganga mgwa shingo mgwa tumbo, we muda akipiga simu lupaso, ukiona Pacome ameanza wanangu, Walidi ya uchopo ndani wanangu, Gamondi akikuna kichwa wanangu, injini ya kitabasamu wanangu, ganganga mgwa shingo mgwa roho, Makolo akijichanganya lupaso, ganganga mgwa shingo tekela tumbo, we muda akipiga simu lupaso. Tunaruka nao DJ wenzetu hapo.
Wananchi twende Lupaso, usibaki nyumbani, twende Lupaso.
Twende lupaso. Wananchi wana ubongo Pacome kama sabuni Pacome Sasa sabuni huyo Pacome analijua boli huyo Pacome kwake ameweka piti Pacome Zidane mzunguko wa diriti Pacome wapi ninja wanapashikiki Pacome wamechi wala kama ziki
Ndio ya kuchaji. Kwa sababu hizo kuchaji nimechaji leo usiku. Ah, kwa hiyo niache ya kuchaji. Ya kuchaji na hiyo weka moja nyekundu.
Walete makolo tutawagonga, tutawagaragaza.